Changamka. Titilayo sio dem mgumu. Dem katulia sana.
Ah, lakini sio kama wewe.
Kuanzia leo mapenzi kwisha.
Ni utani tu siti wangu.
Sio suti yako tena.
Ah, shemu. Si afanya kweli. Wewe demu mkali chuo kizima, alafu na pesa. Achana tabia za wanawake wa Kiswahili.
Kama Titilayo atazidi kukuzengua, basi niambie. Nitakwambia nini cha kufanya. Achomoki. Jamani, kila mtu agiza anachotaka kunywa.
Soda.
Hata mimi.
Hata mimi ndo kinywaji gani? Kaletea kwanza wanafunzi.
Nataka uje home leo.
Uko no.
Huo Uswahili sasa.
Usinitukane. Niletee bia laini.
Ha?
Leta bia ya kopo.
Ipi?
Wewe kazi ya kuuza pombe imeanza lini? Kaleta bia ya kopo.
Nani?
Mjinga mmoja hivi. Elki, umesikia mkoa gani?
Shinyanga.
Inaonyesha una akili sana eh? Na utakunywa soda moja.
Asante.
Kwa nini unakunywa pombe?
Kwani wewe unakunywa soda? Steve, kachukua change counter.
Nakuja sasa hivi. Eric. Steve. Bye.
Demu umepata, ila mapepe angalia asikuue. Kwa hiyo chenchi nikatie buku mbili basi.
Kufa nifemie, alafu change tugawane. Wapi na wapi? Unajua Eric, Sitilayo unahangaika naye sana. Hapo kwa unamuona mpole.
Achana nayo, ila Titilayo nampenda kweli. Nisaidieni.
Jessica atakusaidia. Na imani hatachomoa.
Takuwa poa sana. Maana inaonekana kwa shilingi ipo.
Ah, unapenda pesa tu wewe.
Nikipenda sio na pesa. Labda kisumbuana tu. Mimi sina kitu na yeye ana kitu.
Shikamoo aunti.
Marahaba. Umechelewa wapi?
Sijachelewa aunti.
Saa ngapi muda huu?
Saa 10 kasoro.
Huu ndo muda wa kufika nyumbani?
Eh.
Titilayo, usinichezee. Kama hutaki kujiheshimu bila shuruti, basi shuruti utaipata. Ulikuwa wapi?
Usafiri ulikuwa tabu kidogo.
Nipatie ratiba yako ya vipindi. Nipatie madaftari ya masomo ya leo. Hili mbona mjaandika siku nyingi?
Mwalimu amesafiri.
Kwa hiyo
Hatujui.
unatakiwa kujua haraka unifahamishe.
Umenisikia na kunielewa?
Ndio.
Nipatie 15,000 taxi. Mambo safi. Wow. This is for me.
This is for you.
Little glass.
Jessica, unanifurahisha sana ulivyo sharp. Nakupenda sana.
Usinipende kwanza. Ongea ulichonitia. Nachukua hii.
Tatizo lako unapenda vitu vizuri sana, ila unazingua.
Ueleweke unachotaka. Mimi nimeipenda simu hii.
Ila hiyo hapana. Chukua.
Sitaki. Ikiwa haiwezekani. Pokea bwana, ananipigia kelele.
Niko mbali sana. Ni nje ya mji, hatuwezi kuonana. Jessica, unaenda wapi sasa?
Naam, karibu bwana.
Asante. Naona kazi na neno la Mungu.
Bwana, huyo ndio egemeo letu sisi wanyonge.
Kula ni lazima ili tuishi, lakini kula kupita kiasi ni ulafi na una madhara kiafya. Badala ya kuishi unaweza kufa. Mzee mwenzangu, zile fedha kutoka wilayani za kuboresha huduma za hospitali na maji zimeshaingia. Hizo ni taarifa za uhakika. Je, Tuwaangalie wanafanya nini tukisubiri kupokea taarifa kuzijadili.
Mimi naona wakati wa kusubiri taarifa na kuzijadili pesa ambazo tayari zimeshatafunwa itasaidia nini? Sasa ni mguu kwa mguu kwenye utekelezaji.
Mimi nimesikia zimekuja milioni 23 taslimu. Ni pesa nyingi kwa kuanzia. Ukweli, tuangalie njia nzuri ya kuzifuatilia. Ni pesa zetu na njia zipo. Tuna haki ya msingi ya kujua kila kitu bila ya kuwa na hofu. Mambo yameenda hovyo miaka mingi sasa.
Karibu sana Mama Jose.
Asante sana.
Karibu.
Asante habari sana.
Nzuri nzuri. Karibu.
Asante.
Mama Joseph, samahani. Hivi ukarabati wa visima utaanza lini?
Taarifa zote ziko ofisi ya mtendaji, nenda utajua.
Lakini pesa zimeshaingia
Shilingi ngapi?
milioni 23. Kwani siri?
Bwana Masatu.
Naam.
Mboga hizo zote ni shilingi ngapi?
3,500.
Mbona nyingi hivyo?
Acha ubahili. Mamilioni yote hayo yaliyoingia.
Sawa. 3,500. Asante mama, karibu.
Hawa dawa yao kuwa ugua.
Hodi.
Karibu. Karibu kae.
Asante. Nimekuja kumjulia rafiki yako hali, kujua anaendeleaje.
Anaendelea vizuri.
Naweza nikamuona?
Yupo kwao.
Kwa unaweza ukanielekeza?
Ni bondeni nyumba za juu.
Basi utanifikishia salamu zangu. Lakini vipi, alipata matibabu?
Ndiyo, matibabu alipata, lakini dawa zingine hakupata. Kaambiwa kanunue dukani.
Haya.
Kagumbo. Kwamba nakupenda sana.
Amekuwa mwiba. Wahenga wanasema panapofuka moshi pana moto.
Kwanza huyu bwana mdogo anavunja sheria. Kufanya vikao vya uchochezi huko ni kuharibu amani na utulivu iliyopo hapa kijijini.
Toka amerudi huyu kijana pamekuwa na maneno mengi ya uchochoroni. Niliwaambia waangalieni hawa vijana wasomi, mkadharau. Kiko wapi?
Hakuna cha usomi wala nini bwana, akili yake tu chafu bwana. Yule anataka hizi nafasi tulizo nazo. Maana nasikia huko kwenye masomo yake kaangukia pua huko.
Hapo nakuelewa. Ndio maana anakuwa kama punguani.
Kachanganyikiwa yule na baba yake pia.
Lakini mimi naona kuna kitu cha kufanya juu yake. Unajua aka nikapangaji tu, hakawezi kutunyima usingizi.
Mnajua mtu anayekuzibia mifereji ya kupata hela, nia yake ni kukuua. Gumbo ni muuaji.